If you want to really see something that's sad, take a look at what happened.
Moving to spare. Hold, hold. When you're ready, on you.
Ready?
Move.
Up.
Move.
Go. Up. Hawkeye's here.
Hawkeye's here. Move it to the spare.
Spare, get ready. Spare, get ready.
We ready?
Shooters down. Shooters down.
Are we good? Shooters down. Shooters down. Are we good to move?
Shooters down. We're good to move.
Are we clear? Let's move.
We're clear.
Let's move.
We're clear.
Come on.
Let me get my shoes. Let me get my shoes.
I got you, sir. I got you, sir.
Let me get my shoes, sir.
Hold that in your head. It's bloody.
So we gotta move to the car. Move to the car.
Let me get my shoes.
Okay, shoes down. Get the shoe. Watch out.
Wait, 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 wait.
Leo mida ya saa 12 na dakika 15 katika mji ujulikanao kwa jina la Butler uliokuwepo katika state au jimbo la Pennsylvania, Rais mstaafu Donald Trump ambaye sasa hivi ni mgombea wa kiti cha uraisi kupitia chama cha Republicans alishambuliwa kwa risasi ambayo ilimpiga katika sikio lake la kulia. Lakini walinzi waliokuwepo katika tukio hilo wakijulikanao kama snipers wa jeshi la polisi kupitia kaunti ya Butler waliweza kujibu shambulio hilo na kumuondoa yule mtuhumiwa aliyejaribu kumuua rais au mgombea wa kiti cha urais wa hapa Marekani Donald Trump. Katika tukio hilo watu wawili walijeruhiwa vibaya zaidi pamoja na mtu mmoja alifariki dunia, wale ambao walikuja kusikiliza katika mkutano huo wa kampeni zake za urais. Ripoti hii inaletwa moja kwa moja kupitia American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV kutoka katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina.